Hey love, karibuni tena katika YouTube channel yetu. Kama ndo mara kwanza unajiunga nasi, unaweza kugusa batani nyekundu iliyoandikwa subscribe. Hii itakufanya uwe wa kwanza kuendelea kuyafurahia mafundisho yetu. Okay, jambo la kwanza, make sure una like video hii, unagusa sehemu iliyoandikwa subscribe. Vile vile utakwenda kugusa alama ya notification kama hivi ambavyo nakuelekeza hapa katika video, like, subscribe and notification on. Okay, the good news ni kwamba kabla sijaenda kusuka nywele hii ya leo, tutakwenda kusuka nywele za Brazilian wool. Tutakwenda kusuka mistari tu ya kawaida kama yeboyebo, and then tutakwenda kustyle upande wa pembeni kabisa, tutakwenda kusuka vitunguu. Kabla hatujasuka nywele hii, the good news ni kwamba tupo na Darling Tanzania. Kama ambavyo unafahamu, Darling Tanzania ni kampuni ya nywele ambayo inazalisha na kutengeneza nywele za aina tofauti tofauti. Yaani tunapozungumzia hair industry basi hawachi kuizungumzia Darling Tanzania, the number one. Yes, nikiwa nasema number one basi huwa namaanisha hivyo. Basi kupitia YouTube channel hii utakwenda kujifunza ni jinsi gani ya kusuka nywele tofauti tofauti kutoka Darling. Lakini sio tu nywele tofauti tofauti, tutakwenda kufundisha ni jinsi gani ya kusuka nywele kwa urahisi kabisa. Nywele ambazo zitatumia dakika chache, ambazo zitatumia dakika nyingi, kwa sababu wakati mwingine unaweza kuwa una haraka, unataka nywele ya haraka haraka tu upate kwenda labda ni kazini, whatever the case, kubana hivyo hivyo. By the way, style ni nyingi. We have a passion twist, selfie, afro king, tuna zanzi, lakini pia tuna superstar. Zipo nywele za aina tofauti tofauti. Hivyo basi stay tuned. Start from tomorrow, we are going to show you, tutakwenda kuelekeza jinsi gani ya kusuka. Nikwambie kwamba Darling Tanzania, find your beauty. Yes, kama we ni mrembo basi hakikisha una style nywele na sisi ili kujumuika nasi. Lakini nikwambie kwamba tutakuwa tuna offer, tutakuwa tunasuka watu free kabisa, tunasuka watu bure kabisa, ili tu upate kujua kusukwa bure katika madarasa yetu basi au katika beauty salon yetu. Cha kwanza, hakikisha una follow page ya Darling Tanzania. Cha pili, hakikisha una follow page ya Farida Othman. Cha tatu, hakikisha umesubscribe channel hii ya Farida Othman ili upate kwenda sambamba zaidi. Lakini cha nne, hakikisha wewe ni mtu ambaye una like na kushare video zetu. Yani kila video ambayo tunashare, hakikisha na wewe una like na kushare kwa watu wengine zaidi. Na kwa wale ambao mtatamani kujiunga na magrupu yetu ya WhatsApp, tunakaribisha sana sana sana. Namba za simu ni kama hizi ambazo unaziona. Kigezo cha kujiunga katika grupu letu, cha kwanza kabisa, hakikisha umefollow page ya Darling Tanzania. Cha pili, follow page ya Farida Makeup, na cha tatu, subscribe channel hii hapa. Okay, let us go to the point. Sasa bwana, tutakwenda kusuka nywele hii. Upande wa chini tutasuka vitunguu tu kawaida, kama ambavyo tumekuwa tukiwafundisha kusuka vitunguu, unasokota upande wa chini, baada ya hapo unakwenda kusuka. Unaposuka suka kuelekea upande wa nyuma, lakini uzuri wa kusuka kuelekea upande wa nyuma, nywele inakaza, nywele haifumuki, lakini mkono unakuwa mwepesi zaidi tofauti na mtu ambaye anasuka kuelekea upande wa juu. Hilo ndo jambo la msingi kabisa. Lakini uzuri pia kusuka kuelekea upande wa nyuma, nywele haitokezei tokezei ovyo. Yes, Brazilian unaweza ukaitumia kustyle nywele nyingi sana. Kama wewe ni utakuwa ni mjanja mjanja tu, kama ni wewe utakuwa unajifunza kupitia YouTube channel hii, basi utajikuta unajua vitu vingi, kwa sababu Brazilian ni nywele ambayo tumekwisha wafundisha sana, tumekwisha kustyle sana. Yeah. Lakini pia nikwambie kama ipo nywele ambayo unaitamani kujifunza kutoka Darling na bado hatujakufundisha, endelea kuwa nasi kwa sababu mambo ni mazuri, mambo yanazidi kuwa ni matamu matamu. Yes, kama ambavyo unaona. Tutaendelea kusuka nywele yetu kama hii ambavyo unaiona jamani, ni kitunguu tu cha kawaida. Upande wa chini sokota kama hivi, and then baada hapo sasa upande wa chini baada ya kuisokota utaachanisha mara tatu na kuanza kusuka nywele yako kama hivi ambavyo nitakuelekeza siku hii ya leo. Okay? Wakati unaachanisha nywele yako, hakikisha unaachanisha mara tatu. Sorry, nitaweka taratibu ili upate kuelewa. Watu wengi wanafeli hapa kwenye kuachanisha nywele. Achanisha mara tatu kama hivi. Moja itakaa mkono wa kulia na nywele nyingine itakaa mkono wa kushoto. Alafu baada ya hapo sasa nywele nyingine itabaki katikati. Uzuri wa kuachanisha nywele hivi kutakufanya wewe ufahamu kwamba unakwenda kusuka nini. Sasa wapenzi, yani usisuke suke tu kwa sababu unatakiwa kusuka. Yani suka ikiwa inamaanisha kwamba kile unachokwenda kukisuka Kweli unatamani kukisuka au unatamani kukijua. Ni formula ndogo tu, lakini nikwambie kwamba kila kitu lazima ufuate process. Kila kitu chochote ni procedure. Endapo utafuata procedure, basi kwa hakika utajikuta unajua mambo mengi sana, mazuri sana, trust me. Kikubwa ni procedure, fuata zile hatua ambazo tunawafundisha. Nenda stage by stage. Wapi hujaelewa tuandikie katika sehemu ya comment, tutakwenda kufundisha kwa uzuri kabisa. Ukishaachanisha sasa, utaanza kusuka kushoto kama hivi. Unaona vidole vinavyobana, kulia, kushoto, kulia, kushoto, kulia, mpaka pale ambapo nywele yako itakwenda kukamilika. Na kitu kingine cha kunoti ni kwamba ukiwa unasuka nywele hii, jitahidi nywele ya mteja wako isibaki nje, isionekane. Pia suka nywele au rasta ambayo itaendana na nywele ya mteja wako. Mfano nywele ya mteja wetu sisi ni nyeusi, basi inatupasa sisi kutumia nywele ambayo ni nyeusi ili iendane na nywele ya mteja wetu. Are we together wapenzi? Kwa hiyo inatupasa sisi tutumie nywele ambayo ni black ili tunapomsuka mteja wetu nywele yetu imechi. Tofauti kwamba mfano nywele ya mteja wetu ni nyeusi alafu tukaenda kutumia nywele ambayo ni rangi tofauti tena nyingine. Sawa, unaweza ukatumia, lakini je, ni procedure gani ambazo unataka kuzifuata? Ni hatua gani ambazo za msingi endapo utazifuata zitakupa muonekano asilia au zitakupa muonekano ambao unautaka wewe? Sawa wapenzi, kwa hiyo kikubwa ni kuzingatia hivyo. Usikute mteja ana nywele za bleach afu wewe ukaenda kumsuka rangi rangi ambayo sijui haieleweki, end of the day manywele yanakuwa ni uchafu, yanakuwa hayana muonekano mzuri. Haya, as you can see tunaposuka kuelekea upande wa nyuma ni kama hivi. Ni just simple. Kwa wewe ambao ulikuwa unahisi labda tunaenda haraka haraka, tunakuwekea taratibu ili upate kuelewa. Lengo letu sisi upate kuelewa. Lengo letu sisi uweze kujikwamua kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Sawa wapenzi. Na uzuri ni kwamba kwa wewe ambaye either unasoma online hauelewi au unatamani pia kuja kusoma live, hata kama unaelewa, karibu darasani, karibu usome live. Naomba nikwambie kwamba elimu ya darasani, elimu ya live ni tofauti kabisa na jinsi ambavyo some people are take. Darasani utaelewa mambo mengi, darasani utajifunza mambo mengi. Ada yetu ni nafuu sana, ni shilingi 300,000 kwa muda wa miezi 3, na mafunzo ambayo tunatoa ni uhakika kwa 100%. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wapenzi wetu, tunawakaribisha sana wanafunzi wetu. Kwa wale ambao pia mnatoka mikoani, jamani, karibuni sana. Hosteli zipo, hosteli zetu ni za kisasa zaidi. Unapokuja kusoma kwetu, swala la ajira ni swala la uhakika. Kikubwa nidhamu, kikubwa ni kufata procedure kama ambavyo tunakufundisha, kikubwa ni heshima, kikubwa zaidi ni juhudi. Unapokuwa na juhudi, basi utajikuta unaweza mambo mengi zaidi. Na uzuri ni kwamba kupitia YouTube channel hii utajikuta unajifunza mambo mengi na unajua mambo mengi zaidi, kwa sababu tayari tumekwisha kukuwekea njia, nywele zote tumekwisha kusuka, na kama kuna nywele ambayo bado hatujaisuka, basi fahamu tutakwenda kuisuka. Wewe tuandikie tu kwenye comment, bwana madam, sijaelewa nywele fulani, tutakwenda kufundisha kwa uzuri zaidi na zaidi. Yes. Kwa baada hapo nywele yetu tutakwenda kumalizia upande wa chini. Baada ya kumalizia upande wa chini tutaenda kuweka urembo tu kawaida. Inategemea ni wewe unaweka urembo gani. Sisi tutatumia urembo wa pinki pamoja na white, lakini ni colorless. Yes, inakuwa ni just colorless. Ni kama urembo na kama sio nikisema colorless, I think watu wengi wananielewa. Wengine wanaita urembo wa maji. Okay. Kwa tutasuka hapa. Tukishamaliza tutaweka urembo wetu. Tukishaweka urembo tutakwenda kuonyesha urembo wetu utakuwa ni muonekano wa mwisho kwa siku hii ya leo. Lakini uzuri ni kwamba naomba nikwambie tunawakaribisha sana Darling Tanzania, kwa sababu yapo mambo mengi na nywele nyingi ambazo tutakwenda kushare na wewe. Cha muhimu, follow page ya Darling, follow page yetu ya Farida Makeup Artist. Lakini pia kikubwa zaidi, jiunge na group letu la WhatsApp. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Ili kujiunga na group letu la WhatsApp, hakikisha una follow page ya Darling na unatupa screenshot. Yaani unatumia screenshot, una follow page ya Farida, unatumia screenshot, una subscribe. Baada hapo utakuwa free kuingia katika group letu la WhatsApp na tutashare mambo mengi sana kwako. Utajifunza mambo mengi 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 mazuri kupitia magrupu yetu. Lakini utajua nywele nyingi sana kutoka Darling Tanzania. Karibuni sana wapenzi wetu, tunawapenda, tunawajali, lakini pia tunawathamini. Huwa tunafanya kitu ambacho mtu yeyote hata kama hajui anapoona basi aweze kuelewa.
Uzuri ni kwamba unapoangalia video yetu moja tu unasema yes, have something I get here. Jiulize ukiangalia video 10 itakuwaje? 12, 100 itakuwaje? Utajikuta unaweza, kwa sababu watu wengi sana wamefungua saluni kupitia peji hii ya Farida Othman. Watu wengi sana wameajiri watu kupitia peji hii. Watu wengi bado wana masaluni yao, wanajifunza kupitia peji hii. Nikuambie kwamba upo katika peji sahihi. Namba unayoona katika screen yako ni namba ya simu ambayo unaweza kuwasiliana nasi. Kwa baada ya hapo sisi tutasuka kichwa kizima. Baada ya kusuka nywele hii kichwa kizima, sasa tutakwenda kukuonyesha ule ambao utakuwa ni muonekano wa mwisho kwa siku hii ya leo. Uzuri ni kwamba kwa wewe mteja wetu ambaye utatamani kusuka, tunakaribisha sana. Tunasuka nywele aina zote kwa gharama nafuu kabisa. Karibuni, tunapatikana Tegeta, Tanzania. Kwa wale ambao mtakuja kusoma, jamani, mafunzo yetu ni ya uhakika. Usidhani ni bla bla, hakuna bla bla yoyote. Kwa hiyo lazima upate, lazima ujikwamue, lazima uelewe, lazima uweze. Unapokuja kwetu kuweza ni lazima yani. Yaani unapokuja kwetu kutoka una ujuzi, yani hiyo ni lazima, sio ombi. Naomba nikwambie kwamba mwenye ujuzi halali njaa. Unapokuwa na ujuzi wako, ukafanya kazi yako ya halali, na hata Mwenyezi Mungu atakubariki na ataibariki kazi ya mikono yako. Sawa wapenzi wangu wazuri, ni matumaini yangu kwamba mtakuwa mmepata kitu, lakini pia mmeelewa. Huu ni muonekano wetu wa mwisho kwa siku hii ya leo. Usukaji wa vitunguu hivi unaweza ukatumia hata nywele ya Darling Superstar na ikakaa vizuri zaidi. Jinsi gani tutakwenda kuisuka, tutakwenda kuonyesha kupitia ukurasa huu huu hapa wa YouTube. Na huu ndio muonekano wa mwisho upande wa nyuma, tutakwenda kuonyesha upande wa mbele, upande wa pembeni na upande wa katikati. Hapa ni upande wa pembeni na huku ni upande wa nyuma, lakini pia niseme karibuni sana sana Farida Makeup Artist na bye bye.